Ya habari. Ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami inayounganisha daraja la Nyerere na maeneo mengine ya wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam yenye urefu wa kilomita 1.5 unatarajiwa kuanza mwezi ujao. Akizungumza na wakazi wanaoishi maeneo ya jirani na daraja hilo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema fedha za ujenzi huo zipo tayari na mkandarasi aliyejenga daraja la Nyerere ataanza ujenzi huo mapema mwezi Disemba. Tupate taarifa zaidi.
Akiwa katika siku ya pili ya ziara yake katika wilaya ya Kigamboni, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda anatumia nafasi hiyo kuzungumza na wananchi wanaoishi jirani na daraja la Nyerere, ambapo anawahakikishia kuwa tayari fedha za kukamilisha ujenzi wa barabara hiyo zipo tayari.
Madam DC ndio ametoa hiki kilio, na yeye ndio mkuu wenu wa wilaya ambaye kimsingi ndio mwakilishi wa rais katika hili eneo, nami namuunga mkono, na rais ameshatupa taa njema kabisa ya kijani. Sasa ndani ya wiki 2 wataanza ujenzi na fedha imeshapatikana na mkandarasi yupo, hakuna habari ya mchakato, upembuzi yakinifu, sisi tunafanya uchunguzi, mambo yote yatafanyiwa kazi kuanzia wiki 2 zijazo.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kigamboni Hashim Mgandilwa amesema kukamilika kwa ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha lami kutaiongezea serikali mapato.
Manake leo hii tunapoongea, watu wenye magari madogo wanapata adha kubwa, magari yanagonga mawe, yanavunja sampo zao, inakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo kipekee, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba ulione hili na ulibebe kama tatizo la sisi watu wa Kigamboni wote. Manake 80% ya magari yanayoingia Kigamboni kwa sasa yanatumia daraja.
Katika hatua nyingine, Makonda amesema atazungumza na mamlaka zinazohusika ili kuangalia namna ya kuwasaidia watumishi wa umma kuhusiana na tozo wanazolipa pindi wanapotumia daraja la Nyerere.
Shida ni kwamba pesa ile ya serikali ndio ile ile, yani ya mkurugenzi ndio hiyo hiyo inakuja huko. Kwa hiyo unakuta matumizi ya mkurugenzi ni makubwa, lakini yanaenda pia sehemu ya serikali. Sasa namna ya kuangalia, bahati nzuri mkurugenzi amesema, na mimi nitamkumbusha waziri walione, ili tusaidie huyu dereva huyu asione kujuta ya kwamba da, hela yangu mbona kama vile hela yenyewe mshahara unalipa kidogo, alafu kila siku na unachukua, sababu kuja 2000 kurudi 2000, si ndio?
Akijibu kero za wananchi katika maeneo mbalimbali, mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam amewataka wakazi wa Kigamboni kuwa na imani na serikali, huku akiwaonya watendaji wasiowajibika. Akihitimisha ziara yake katika wilaya ya Kigamboni, Makonda ametembelea kiwanda kinachozalisha maziwa na maji cha Milk na Watercom ambacho kimetoa ajira zaidi ya 500 kwa wazawa na kuwataka Tanzania kutumia bidhaa zinazozalishwa hapa nchini. Oscar Urasa, TBC, Dar es Salaam.